Je, hivi ni kweli Mashujaa FC wa Kigoma ni wachawi? Kwa ujumla jibu ni hapana. Leo tuweze kutazama kuhusiana na hili na leo nitakujuza mambo mengi. Timu ya Kigoma ya Mashujaa FC, namna ushangiliaji wa Mashujaa FC umekuwa ukihusishwa na imani za uchawi, jambo ambalo limekuwa kiuhalisia sio la kweli, bali ni namna ya kujitofautisha tu na ushangiliaji wa mashabiki wa timu nyingine. Tuanzie kwenye logo ya Mashujaa FC. Ukiangalia ni logo inayotambulisha mnyamapori ambaye kuna picha ya sokwe. Ambapo wamejaribu kuzungumzia hususan asili ya Kigoma, ambapo wanalenga hususan hifadhi ya Gombe pia na Mahale, ambapo sehemu hizo ni sehemu ambazo zina sokwe wengi. Mashabiki wa Mashujaa kwa ushangiliaji wao wa kipekee wanabeba pia zana za jadi, pia kuvalia kijadi au kiasili. Namna ya uvaaji wa nguo hiyo nyekundu ambayo huwa inaitwa lubega kwa Kiha. Hiyo ni namna ya asili ya uvaaji wa watu wa Kigoma, Waha, kama ilivyo kwa Masai. Chungu na mapambo yake ikiwemo kioo ni namna ya kunogesha tu muonekano na wala sio kwamba kimebeba uchawi ndani yake. Ukweli ni kwamba uchawi hautangazwi hadharani na wala huwa hauhusishi vitu vinavyoonekana kwenye picha hizo, hata kama vipo vinavyohusika, ila hicho chungu cha Mashujaa hata kingedondoka hakuna maajabu ambayo yangeonekana. Kwa hivyo hizo ni aina tu za ushangiliaji ambao timu ya Mashujaa wanaamua kutengeneza kama ubunifu. Mimi nimekusogezea taarifa hizi, naitwa Gibson Paul. Nitaka tu niweze kujuza, niweze kushare baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yapo. Naitwa Gibson Paul, tukutane muda na wasaa mwingine. Asante.